Sasa rais ataenda kwa kufungua kwa Na sasa rais ataenda kwa kufungua kwa bamba, ikiwa ishara ya kwamba affordable housing hapa Makuyu inaendelea, tayari imeanza na itaendelea. Rais wamekungojea kwa hamu na gamu. Wapi makofi ya rais akifungua bamba? Asante sana Mheshimiwa Rais, akiwapongeza pale viongozi ambao wanahusika na eneo hili la Makuyu. Na sasa Mheshimiwa Rais ataelekea kuwekelea jiwe la msingi. Sasa ataelekea kuweka jiwe la msingi, alafu aje aongee na wananchi. Na tunajua ya kwamba rais ni mjenzi nambari moja.
Basi Makuyu hoye! Makuyu hoye! Andoito Moriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu unisalimie hewani nione hivi bwana watu wa Makuyu. Hey!
Ala. Asanteni sana. Basi watu wa Makuyu, mimi nimefika hapa leo Maragua, kaunti yetu ya Murang'a, kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya hapa Murang'a, na niko na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, mlinieleza ya kwamba bado tuko na nyumba nyingi haina stima hapa Maragua. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu leo mimi nimefika hapa. Serikali ya Kenya tumetafuta pesa kutoka wahisani na kutoka kwa budget yetu, na hapa Murang'a tumewapatia bilioni 1.2 ya stima ya watu wa Murang'a. Neguo, kuanzia leo sasa tutaweka stima kwa manyumba 16,000 mpya, na niko hapa na Waziri Opiyo Wandayi, niko hapa na PS wake Bwana Wachira. Hawa jamaa wawili, huyu Opiyo Wandayi na huyu Wachira, sasa ndio watafanya hiyo kazi, na hapa nje tumeanzisha hiyo kazi. Tunaelewana? Vile nimesema, stima sio starehe ya matajiri peke yao. Stima ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Hata kama nyumba yako sio ya ghorofa, hata kama sio ya mawe, bora mahali unaishi uwekewe stima, utakuwa unajipanga baadaye. Neguo, tumeelewana? Na ndio sababu hiyo wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima hapa Murang'a. Hapa Murang'a ilibaki nyuma kidogo kwa sababu kwa mambo ya stima, na ndio nimesema tufanye affirmative action ili tuweke pesa watu wengine 16,000. Na mimi nataka nikuambie wewe Bwana Opiyo Wandayi, katika hiyo awamu ya pili ambayo tunapanga, mimi nataka uongeze milioni 400 ingine ya watu ya hapa Murang'a ili tuweze kuongeza manyumba zaidi ya watu wa hapa wapewe stima. Neguo, jambo la pili, mimi nimefika hapa Maragua kwa sababu ya ajira ya hawa vijana wetu. Vijana muko? Vijana muko? Nataka munisikize vizuri vijana wa hapa Maragua. Katika mipango ya serikali tuko na mipango mara 4 ya kupanga ajira ya hawa vijana. Kati ya hiyo mipango 4 ni hii program ya affordable housing. Hapa mimi nimekuja kuanzisha program ya kujenga manyumba 760 na tunahitaji vijana karibu 1,000 wa kufanya hii kazi hapa. Kijana mwenye anafanya plumbing, ule mwenye anafanya carpenter, ule mwenye anafanya mason, ule mwingine ambaye amefanya electrician, wale wengine wote wamesomea kwa polytechnic. Hata watu ya mkono wanahitajika hapa. Vijana wa hapa muko tayari kwa hii kazi ama hamko tayari? Muko tayari? Na ya pili, nimeongea na wabunge wetu wote wa Kenya, akiwemo mbunge wenu huyu bwana Madam wa Maua.
Nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Twambe tũcokerie mũnene witũ wa bũrũri ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũcerera. Wa kerĩ, njokerie mheshimiwa wanyu wa Maua ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũingĩra thirikari-inĩ na kũmenya ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku na kĩrimũ nĩ kĩũru nĩkĩo kĩongaga nyina mũkuũ. Tũgũ njoku tũmĩthathae, tũnyitĩre mũnene wa bũrũri nĩgetha atũrehere KMTC ĩyo, tũnyitane na mũnene wa bũrũri nĩgetha tũreherwo gũkũ maĩ, tũnyitĩre mũnene wa bũrũri nĩgetha tũrutĩrwo wĩra, na twanyitĩrĩra mũnene wa bũrũri Kama tunaunga rais mkono, serikali ni yake na Profesa Kithure Kindiki, tuwashikilie wote. Tuendelee kushikilia rais, tuletewe maendeleo hapa mashinani, na miaka ya Kasongo ni 10. Tunasema tunasonga na Kasongo. Tunasema tunasonga na Kasongo. Tũgokĩra tene tũgathure Ruto.
Asante sana. Niko hapa na Mama Veronica Maina awasalimie dakika moja.
Mwathani agocwa. Ngai nĩ mwega. Nĩ mũĩ Vero nĩ tiki. William Ruto nĩ tiki. Si amerudi kabla ya miaka 5 kuisha? Si mmeweka marking scheme kwa meza? Hii maendeleo ametupatia, mmeweka tick ama mmecancel? Ebu wekeni tick kila mtu. Tumefurahia maendeleo. Your Excellency, ulipewa miaka 5, kandarasi ya kikatiba ya miaka 5. Umefanya vizuri sana. Hujarudi Murang'a 2027, umerudi Murang'a 2025 kusukuma miradi ya maendeleo. Tunataka siasa ya uchochezi ama ya maendeleo? Tuunganishiwe sitima na maji. Tunasema Rais Ruto abarikiwe. Fanyeni mkono hivi tuseme abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe. Karibu tena Murang'a.
Niko na Wanjiru hapa. Na sasa rais ataenda kwa kufungua kwa Na sasa rais ataenda kwa kufungua kwa bamba, ikiwa ishara ya kwamba affordable housing hapa Makuyu inaendelea, tayari imeanza na itaendelea. Rais wamekungojea kwa hamu na gamu. Wapi makofi ya rais akifungua bamba? Asante sana Mheshimiwa Rais, akiwapongeza pale viongozi ambao wanahusika na eneo hili la Makuyu. Na sasa Mheshimiwa Rais ataelekea kuwekelea jiwe la msingi. Sasa ataelekea kuweka jiwe la msingi, alafu aje aongee na wananchi. Na tunajua ya kwamba rais ni mjenzi nambari moja.
Basi Makuyu hoye! Makuyu hoye! Andũ aitũ mũrĩega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu unisalimie wani nione hivi bwana watu wa Makuyu. Hey! Allah. Asanteni sana. Basi watu wa Makuyu, mimi nimefika hapa leo Maragua, kaunti yetu ya Murang'a, kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya hapa Murang'a, na niko na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, mlinieleza ya kwamba bado tuko na nyumba nyingi haina stima hapa Maragua. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu leo mimi nimefika hapa. Serikali ya Kenya tumetafuta pesa kutoka wahisani na kutoka kwa budget yetu, na hapa Murang'a tumewapatia bilioni 1.2 ya stima ya watu wa Murang'a. Neguo, kuanzia leo sasa tutaweka stima kwa manyumba 16,000 mpya, na niko hapa na Waziri Opiyo Wandayi, niko hapa na PS wake Bwana Wachira. Hawa jamaa wawili, huyu Opiyo Wandayi na huyu Wachira, sasa ndio watafanya hiyo kazi, na hapa nje tumeanzisha hiyo kazi. Tunaelewana? Vile nimesema, stima sio starehe ya matajiri peke yao. Stima ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Hata kama nyumba yako sio ya ghorofa, hata kama sio ya mawe, bora mahali unaishi uwekewe stima, utakuwa unajipanga baadaye. Neguo, tumeelewana? Na ndio sababu hiyo wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima hapa Murang'a. Hapa Murang'a ilibaki nyuma kidogo kwa sababu kwa mambo ya stima, na ndio nimesema tufanye affirmative action ili tuweke pesa watu wengine 16,000. Na mimi nataka nikuambie wewe Bwana Opiyo Wandayi, katika hiyo awamu ya pili ambayo tunapanga, mimi nataka uongeze milioni 400 ingine ya watu ya hapa Murang'a ili tuweze kuongeza manyumba zaidi ya watu wa hapa wapewe stima. Neguo. Jambo la pili, mimi nimefika hapa Maragua kwa sababu ya ajira ya hawa vijana wetu. Vijana muko? Vijana muko? Nataka munisikize vizuri vijana wa hapa Maragua. Katika mipango ya serikali tuko na mipango mara 4 ya kupanga ajira ya hawa vijana. Kati ya hiyo mipango 4 ni hii program ya affordable housing. Hapa mimi nimekuja kuanzisha program ya kujenga manyumba 760, na tunahitaji vijana karibu 1,000 wa kufanya hii kazi hapa. Kijana mwenye anafanya plumbing, ule mwenye anafanya carpenter, ule mwenye anafanya mason, ule mwingine ambaye amefanya electrician, wale wengine wote wamesomea kwa polytechnic, hata watu ya mkono wanahitajika hapa. Vijana wa hapa muko tayari kwa hii kazi ama muko tayari? Muko tayari? Na ya pili, nimeongea na wabunge wetu wote wa Kenya, akiwemo mbunge wenu huyu bwana Madam wa Maua.
Nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Twambe tũcokerie mũnene witũ wa bũrũri ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũcerera. Wa kerĩ njokerie mheshimiwa wanyu wa Maua ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũingĩra thirikari-inĩ na kũmenya ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku na kĩrimũ nĩ kĩũru nĩkĩo kĩongaga nyina mũkuũ.
Njoku tũmĩthathae, tũnyitĩre mũnene wa bũrũri nĩgetha atũrehere KMTC ĩyo. Tũnyitane na mũnene wa bũrũri nĩgetha tũrehere gũkũ maĩ. Tũnyitĩre mũnene wa bũrũri nĩgetha tũrutĩrwo wĩra. Na twanyitĩrĩra mũnene wa bũrũri, kama tunaunga rais mkono, serikali ni yake na Profesa Kithure Kindiki, tuwashikilie wote. Tuendelee kushikilia rais, tuletewe maendeleo hapa mashinani, na miaka ya Kasongo ni 10. Tunasema tunasonga na Kasongo. Tunasema tunasonga na Kasongo. TŪGOKĪRA tene, TŪGATHURE Ruto.
Asante sana. Niko hapa na Mama Veronica Maina awasalimie dakika moja.
Mwathani agocwa, Ngai nĩ mwega, nĩ mũĩ Vero nĩ tiki, William Ruto nĩ tiki. Si amerudi kabla ya miaka 5 kuisha? Si mmeweka marking scheme kwa meza? Hii maendeleo ametupatia, mmeweka tick ama mmecancel? Ebu wekeni tick kila mtu. Tumefurahia maendeleo. Your Excellency, ulipewa miaka 5, kandarasi ya kikatiba ya miaka 5. Umefanya vizuri sana. Hujarudi Murang'a 2027, umerudi Murang'a 2025 kusukuma miradi ya maendeleo. Tunataka siasa ya uchochezi ama ya maendeleo? Tuunganishiwe sitima na maji. Tunasema Rais Ruto abarikiwe. Fanyeni mkono hivi tuseme abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe. Karibu tena Murang'a.
Niko na Wanjiru